Nimesikitishwa sana na baadhi ya watendaji wa serikali, hususan viongozi hawa ambao mnawateua kwenda kuwanyanyasa na kuwadhalilisha wanawake, watendaji wanawake kwenye sehemu zao za kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesikitishwa sana na jambo lililojitokeza jana. Kuna klipu imezunguka kule Arusha, Longido. Haikuwa jambo jema, wala sio jambo zuri hata kidogo. Kama wewe ni kiongozi mkuu wa serikali, unamuona mtendaji wako wa chini amekosea, si uwezo ukawa na kauli na ulimi usiokuwa mzuri.
Okay, well. Habari za asubuhi ndugu waandishi wa habari. Kwa majina anaitwa Dr. Ojung Ole Saitabau, kada wa Chama cha Mapinduzi kutokea hapa mkoani Arusha. Nimewaiteni kwa ajili ya kuonyesha masikitiko yangu binafsi, lakini na imani itakuwa ni masikitiko ya wazalendo wote wapenda maendeleo, lakini wazalendo wote wanaosimama kwa ajili ya kuhubiri kazi nzuri ambazo zinafanywa na serikali ya awamu ya sita. Ndugu waandishi wa habari, mmeona kwa macho yenu na mmesikia, mmeona kupitia clips tamko lililotolewa na mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania. Mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania anaitwa Mary Chatanda, ambaye ni mjumbe wa vikao vyote halali vya Chama cha Mapinduzi, ni mjumbe wa kamati kuu, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa na ni mjumbe wa kamati ya maadili ya Chama cha Mapinduzi. Tulifikiri kwa nafasi yake, na nafikiri hatakuwa ni maoni ya Watanzania walio wengi. Tulifikiri kwa nafasi yake yangekuwa ni maonyo, hata kama kulikuwa na kuteleza kulikofanywa na Mheshimiwa RC, basi tulifikiri ni maonyo ya upendo, ni maonyo ambayo yangelenga kurekebisha njia. Badala yake tumeshuhudia sote, yamekuwa ni maonyo yenye yaliyojaa chuki, yaliyojaa husda, yaliyojaa nia ovu. Chatanda anasema anasikitika kuona viongozi wanaoteuliwa na Mheshimiwa Rais. Anamwambia makamu mwenyekiti wa chama, watu wenu mnaowateua, watu wenu mnaoteua. Azifu yeye sio mwana CCM. Sio mwana CCM. Nasema Chatanda sio mwana CCM kwa sababu anavyosema watu wenu mnaowateua, maana yake sio sehemu ya maamuzi ya vikao halali vya chama vinavyotokana na vinavyopelekea kupatikana kwa viongozi kama kina Paul Makonda ambao wanasaidia jamii ya Kitanzania, kama kina Paul Christian Makonda ambao hawalali, wanakesha wakifikiri njia bora za kubuni namna ya kuwasaidia Watanzania. Kina Chatanda hawataki watu wa namna hiyo, na ndio maana anasema watu wenu mnaowateua. Kwa hiyo hapendi kuona watu wa Tanzania wakipata haki, hapendi kuona Watanzania waliokuwa wanadhulumiwa haki ya ardhi, viwanja vinauzwa mara mbili. Paul Christian Makonda anaingilia kati, anatoa suluhu. Chatanda hataki kuona watu wa namna hiyo. Watu wanadhulumiwa haki zao, viwanja vinauzwa mara ngapi? Makonda anaingilia kati, anatoa haki zao. Wafanyakazi, watumishi mbalimbali ndani ya jamii ya Kitanzania, hususan mkoa wa Arusha. Chatanda anasema watu wenu mnaowateua, na anasema, anamwambia makamu mwenyekiti, nimesha clip kwako, nimesha clip kwa waziri mkuu, watu wenu mnaowateua. Maana sio sehemu. Maana Chatanda ni kama vile mwakilishi wa shirika la chakula duniani hapa Tanzania, ni mtumishi, sio mwana CCM ambaye amepewa heshima kubwa na wanawake wa Tanzania na kuthibitishwa na Chama cha Mapinduzi kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania, ambao tulifikiri kwa mazingira na nafasi yake angekuwa msaada mkubwa sana kwa katika malezi ya Kitanzania kwa kutoa ushauri na sio kuonyesha nia ovu na chuki kama aliyoonyesha mama yule. Chatanda anasema anasikitika kuona kwamba udhalilishaji unafanyika. Lakini Chatanda anasahau kwamba kiongozi huyu huyu anayemwataka, anayesema kwamba ni mdhalilishaji wa wanawake, yeye huyo huyo ndiye ameshiriki kutoa haki kwa wanawake lukuki katika wiki ya haki iliyopita mkoani Arusha. Paul Makonda huyu huyu. Hawazungumzi hayo kwa sababu ni mema mazuri, hayo hayazungumzwi. Yanazungumzwa lile moja ambao pengine mimi sitakuzungumzia kwa sababu sijatumwa kuzungumzia. Nasema azungumzi mema yaliyofanyika na Paul Christian Makonda kuwatua na hata huko Longido, ninyi ni mashahidi, hata huko Longido kilichopelekea yale mabishano ya yule mtumishi kuonyesha kiburi kilichopindukia wakati anahojiwa kuhusu masuala yanayohusu wananchi, pengine ni katika kuwatafutia haki wanawake wale wale ambao Chatanda anawazungumzia. Ni katika tu kuwatafutia haki wanawake wale wale ambao Chatanda anawazungumzia. Chatanda hataki kuona wanawake wa Longido wakituliwa ndoo kichwani. Hataki kuona. Anataka kuendelea kuona wanawake wa Longido wanateseka, kwenda kutafuta maji mbali. Anataka kuona wanawake wa Longido wakiachika kwa sababu ya kukosekana kwa maji katika jamii. Ndicho anachotaka Chatanda. Hataki kuona jamii ya Longido ikipata maji. Ndio maana anasema watu wako uliowateua. Kwa hiyo anataka kupata aina ya kiongozi ambaye hataki kuhoji uwajibikaji, utendaji wa viongozi wa umma ambao wanalipwa mishahara kwa kodi za Watanzania. Chatanda hataki kuona watu wa namna hiyo.
Na ndio maana tumesema tulifikiri kwa nafasi yake, na anajua taratibu za viongozi, taratibu za viongozi wa chama na serikali. Wanapokosea wanaitwa wapi, ni hatua zipi zinatumika kwa ajili ya kuwaadabisha na pengine kwa ajili ya kuwapa maonyo. Badala yake amesema, anamwambia makamu mwenyekiti wa chama, nimekutumia clip, nimemtumia na waziri mkuu, lakini isitoshe nimeona niseme hapa. Ameona aseme hapa, ameona aseme hapa. Anataka nini? Maana yake anataka Paul Christian Makonda aondolewe mkoani Arusha, tusiwe na utumishi wake ndani ya mkoa wa Arusha. Ndio maana anachotaka, kwa sababu anasema nimekutumia, nimetuma, nimetuma. Maana yake anataka nini? Kwa nafasi yake anajua taratibu za kufuata, hajafuata. Ameenda kuzungumza hadharani, na ndio maana sisi tunazungumza hadharani, tunamlipua hadharani kwamba huyu mama huyu mwenyekiti wa umoja wa wanawake huyu, haraka iwezekanavyo, ikibidi kamati ya maadili imuite, wamuulize kwamba katika taratibu zile za kichama huu ndio utaratibu wa kufuata, huu ndio utaratibu wa kufuata, na ikibidi wanawake wa Tanzania wapewe nafasi ya kuchagua mwenyekiti mwingine ambaye atawavusha kuwapeleka na kushirikiana na Rais Samia katika kuwaletea Watanzania maendeleo. Na badala yake sio kwa staili hii ambayo tumeiona, ambayo mwenyekiti wa umoja wa wanawake muhimili mmoja wapo ndani ya Chama cha Mapinduzi unatumika kwa ajili ya kudhoofisha kazi njema na nia njema ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo tunasema hatutaki, na sisi ndio vijana jeuri wa Chama cha Mapinduzi. Tumesema tulala naye ulalo. Kiongozi yoyote anayebeza, anayefifisha juhudi na mikakati mizuri inayopangwa na viongozi wetu na ubunifu mzuri unaoletwa na viongozi wetu, mfano Paul Christian Makonda ndani ya mkoa wa Arusha, tunasema tulalana ulalo, hatutalala. Tutabuni mbinu za kuhakikisha kwamba tunawalinda viongozi wetu kwa namna yoyote, iwe kwa kuzungumza, iwe kwa kuwalinda, kwa namna yoyote, kuhakikisha kwamba viongozi wetu wanatenda haki na kuleta maendeleo ndani ya jamii ya Tanzania. Lakini isitoshe, ninyi mmesikia LHRC, wala mimi sina shida na LHRC. Wamezungumza ya kuwa wamesema wanalaani na wakamtaka Mheshimiwa Rais atoe tamko. Sina shida na hayo. Sina shida na hayo kwa sababu wamepresent katika utaratibu wa kikazi na sina shida nayo. Lakini nataka pia niwakumbushe LHRC, Kituo cha Haki za Binadamu, kwamba Paul Makonda huyo huyo ambaye anataka leo akanushe, atoe kauli dhidi ya akanushe kauli yake. Wamesahau ndio huyo huyo ndio ameleta haki kwa wanawake wa namna hiyo hiyo ndani ya mkoa wa Arusha, mamia kwa mamia ndani ya wiki ya haki iliyopita. Hayo hawajajitokeza na kupongeza. Tunawakumbusha kwamba msikumbuke tu kutega maneno yale ambayo mnafikiri nyie ni mabaya, mnafikiri nyie ni maneno mabaya ya udhalilishaji, lakini mkiona haki inatendeka, viongozi wazalendo wakifanya kazi, jitokezeni. Ninyi wa LHRC jitokezeni, toeni pongezi kwa viongozi wanaofanya kazi njema ya kuleta haki. Mmeona kuna mwanamke mmoja mkoa wa Arusha walikuwa na migogoro katika ndoa yake. Mkuu wa mkoa aliingilia kati na kutenga utaratibu na alitoa maelekezo kwa jeshi la polisi kwamba polisi simamieni utaratibu, mama huyu apate haki. Sio huyo tu, wako wanawake wengi wamepata haki. Hatujawaona LHRC wakijitokeza na kusema huyu amepata haki, mkuu wa mkoa huyu ni bingwa, mkuu wa mkoa huyu ni mzalendo, mkuu wa mkoa huyu ni mtenda haki, ni mtu anayejali haki za binadamu. Hayo hawazungumzi, wamesubiri lile moja ambao nafikiri imetokana na kiburi cha mtumishi ambaye analipwa mishahara kwa kutokana na kodi za wanyonge, masikini wanaotozwa kodi huko za mifugo, masikini wanaotozwa kodi za kufanya biashara ndogo ndogo. Tulifikiri wangejitokeza kuonyesha mfano kwamba kweli wao ni watenda haki za binadamu, wasimamia haki za binadamu, wanahubiri haki za binadamu kwa kubalance kote kote, kwamba Mheshimiwa Rais ulitenda mema, basi tunakupongeza. Hatukuwaona kipindi hicho chote, hatukuwaona kipindi chochote. Rai yangu kwa aina ya viongozi wa kina Mary Chatanda, rai yangu kwa aina ya kina viongozi wa Mary Chatanda, Mheshimiwa Rais, huyu mama sio mwana CCM. Na ikibidi aitwe alete kadi zake, tupate taarifa zake kwa undani. Mama huyu sio mwana CCM. Mama huyu sio mwana CCM. Anataka kuona wewe mipango yako ya kuwaletea Tanzania maendeleo, mipango yako ya kutenda haki Tanzania nzima ikifeli. Ndio maana anasema aina ya viongozi wa kina Paul Makonda ambao walali wakibuni mbinu za kuwaletea Watanzania maendeleo, anaumia, anakereka kuwaona wakitenda mambo mazuri. Hilo neno moja la ambalo litokana pengine na kiburi cha mtumishi, kwa sababu sisi wote tumeona mazungumzo anayozungumza mtumishi yule ni katika kiburi, ni kama vile alijiandaa kisaikolojia kabla hata hajaja kwenye mkutano ule. Ni kama alijiandaa kisaikolojia kwamba nikienda mimi ni professional, ni engineer, nitatoa majibu ninavyojisikia. Tumeona wote kwa macho yetu. Kwa hiyo tunataka kumtia moyo Mheshimiwa Rais, tunataka kuwatia moyo viongozi wote wanaotumika chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, wanaofanya na kutenda haki, kwamba tutawalinda na wasiogope.
Wachape kazi. Paul Makonda bila shaka siku ya leo yuko Monduli, tunamwambia mzee, piga kazi, mwakilishe rais kwa uhakika, mwakilishe rais kwa upendo, lakini watendee haki watu unaokuta Monduli wanaumia na kudhulumiwa. Na amejipambanua Paul Makonda kwenye wakati anaanza ziara zake kwamba ni wiki ya haki, atapita ni siku 6 za moto, na huko atapita atawapelekea moto. Na Mheshimiwa Rais tunakuambia endelea kuwapelekea moto, wapelekee moto, kwa sababu rais anataka kuona Watanzania wakitendewa haki, anataka kuona Watanzania wanawake, wanaume kwa watoto wakipata haki. Na usiogope, kwa sababu kuna watu mmoja mmoja anajitokeza na kulaani kwamba Mheshimiwa Rais, wewe hutendi haki. Mwanamke anayedharau, mwanamke asiyetenda wajibu wake, mwanaume asiyetenda wajibu wake, hakuna namna nyingine ya kumhudumia, hakuna namna nyingine ya kudili naye isipokuwa kulala naye ulalo. Na Mheshimiwa Paul Makonda tunakuambia tenda haki kwa Watanzania, kwa sababu kushughulika na mtu mmoja anayetetewa na wezi, anayetetewa na wababaishaji, anayetetewa na wahuni haina maana ikiwa utaacha haki ya watu maelfu na maelfu wanaonyanyasika kwa sababu ya kuhofia kwamba kuna watu wahuni watakukemea.